Na mtazamaji, afueni kubwa kwa mchungaji wa kituo cha maombi cha New Life Prayer Center Ezekiel Odero, kwani imeweza kubainika na uamuzi upi ambao Mahakama Kuu umeweza kuamua. Sote tunafahamu kwamba amekuwa akichunguzwa na kesi, ila Mahakama Kuu hivi sasa imeweza kufunga jalada la kesi ya kumuhusu. Mhubiri huyu amekuwa akichunguzwa kuhusiana na madai yaliyokuwa ya kumhusisha na mauaji ya Shakahola pamoja na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie. Afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP aliweza kufafanua na kuweka wazi kwamba faili ya mchungaji ya Ezekiel Odero imeweza kufungwa, ila anaweza kuchunguzwa katika mashtaka ambayo yanaweza kuzuilika kinyume na jinsi ambavyo yaliweza kuchunguzwa na mashtaka ya Shakahola. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ni afueni kubwa kwa kweli kwa mchungaji Ezekiel Odero, huku wafuasi wake walioweza wameweza kujitokeza kwa idadi kubwa kwa kujiunga naye kutokana na kipindi kigumu alichokuwa akipitia katika mikono ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, wakipata afueni, huku Ezekiel Odero akiendelea kuweka wazi kwamba Mungu aliye hai ataweza kumtetea kipindi hiki kigumu, jambo ambalo wafuasi wake wametokea kupenda jinsi ambavyo aliweza kutulia na kumkubali na kukubali kile alichokuwa kiagizwa aweze kukifanya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na faili za mchungaji Ezekiel Odero kufungwa huku akibaki na mashtaka ambayo yataweza kumwachia huru wakati wowote ikilinganishwa na Paul Mackenzie kama ilivyokuwa hapo mbeleni?